Ripoti mpya ambayo imenifikia kutokea kwa Cesar Lobi Manzoki na Wekundu wa Msimbazi Simba ni swala la Cesar Lobi Manzoki kutua ndani ya Simba katika dirisha hili la usajili, kwa maana dirisha dogo, inaonekana kuwa na changamoto zaidi. Nitakuja kukueleza kwa nini itakuwa ni ngumu kwa Cesar Lobi Manzoki kutua Simba. Katika dirisha lililopita Simba walikubaliana na Manzoki pre-contract akiwa na Vipers na hadi kuna pesa alishachukua baada ya jambo lake kuwa gumu na kutimkia kule nchini China. Sasa mwezi Disemba dirisha dogo, Manzoki alitakiwa kuja Msimbazi Simba na alikutana na viongozi wa Simba na kuomba aweze kuboreshewa maslahi yake. Mwanzoni alikuwa amekuwa plan kulipwa milioni 16, then akaja akaomba alipwe milioni 20 kwa mujibu wa mazungumzo ambayo yalikuwa anazungumza zaidi. Sasa baada ya kuomba nyongeza ya maslahi, uongozi wa klabu ya Simba ukahitaji kukaa pamoja na kuweza kujadiliana zaidi ili wao waweze kupata mwafaka wa jambo lao. So anahitaji kupata zaidi kutokana na alichokuwa amepewa China. Na kikao chao cha Simba chini ya mwenyekiti wa Simba Mohamed kwa maana Salum Abdallah almaarufu kama Try Again ulikwenda vizuri sana. Wao wenyewe wakafikia hadi hatua ya kuafikiana kuangalia namna ambavyo wanaweza wakaboresha maslahi ya Cesar. Changamoto kubwa ambayo imejitokeza hapa katikati ni baada ya kupata majeraha, inaelezwa akiwa uwanjani huko nchini China, na ripoti zinaeleza atakaa nje kwa muda wa si chini ya mwezi mmoja hadi miezi miwili kwa mujibu wa ripoti mbalimbali zinazoripoti kutokea kule nchini China. Sasa Simba wanajaribu kujiuliza zaidi ni kwamba mwamba atakosekana au atarejea uwanjani kuanzia mwezi Machi. Simba Sports Club wanamhitaji Cesar Lobi Manzoki kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi chao kuelekea katika mashindano ya kimataifa ambayo yanatarajia kuanzia mwezi Februari, kwa maana mwezi wa pili ya mwaka wa 2022, 2023 kumradhi. Katika vikao vilivyokuwa vikiendelea, viongozi wanaonekana kuwa wapo njia panda. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanaamini kwamba Cesar Lobi Manzoki asajiliwe, then wamwangalie namna kuweza kuboresha zaidi changamoto ya majeraha yake ambayo anayapata. Lakini katika vikao ambavyo vinaendelea kuna viongozi wako njia panda wakisema wamsajili mchezaji ambaye ana majeraha tayari ili aje ajiuguze Simba hadi mwezi Machi pasipo kucheza katika mashindano ya kimataifa ambayo ndio lengo kuu mama la Simba. Na Simba watakuwa wameshacheza michezo almost miwili ya hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Wengine wanasema Simba isitishe usajili wake kwanza kwa wakati huu mpaka atakapopona, yani msimu ujao, msimu wa majira ya joto, baadaye ili waje kumsajili moja kwa moja na kuingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. So ripoti zinaeleza baada ya kuumia pia kwa Moses Phiri, inawalazimu Simba Sports Club kutafuta mshambuliaji tena ambaye pengine huenda akawa na nguvu kubwa zaidi, yani awe timamu kwa maana mzima kiafya. So mashabiki wa Simba wanahitaji zaidi kumuona Cesar Lobi Manzoki sana, lakini wapo tayari asajiliwe akiwa mgonjwa. So hili swala limebaki katika mikono ama katika meza ya viongozi wa Simba. Wao ndio wataamua wafanye utaratibu wa kuungana naye ama waweze kusubiri mpaka dirisha kubwa la usajili ili waweze kumsajili na kuweza kuingia naye katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Lakini update ambazo zimefika ni hivyo, na kinachobaki hivi sasa ni kuangalia namna ambavyo viongozi wa Simba wao wenyewe wanaweza wakaamua katika eneo hili. Kimsingi mashabiki wengi wa Simba wanamhitaji sana Cesar Lobi Manzoki, ila upande wa pili mashabiki wa Young Africans watafurahi zaidi ama watafarijika zaidi kama ikitokea Simba umemkosa Manzoki katika kikosi chao. Na mwanzoni ziliwahi kuripotiwa tetesi zikasema kwamba Engineer Hersi ni kama aliwahi kutupa kete yake hivi kuangalia namna ambavyo anaweza akatengeneza uwiano wa kuweza kuipata huduma ya Cesar Lobi Manzoki kuja kujiunga na wananchi wenye hasira kali, klabu ya soka ya Young Africans. So far so good hadi hivi sasa. Update ambazo zinazungumzwa ni kwamba viongozi hadi hivi sasa hawajapata mwafaka, wengine wakidai wamrejeshe Cesar Lobi, wengine kwa maana ya kumuingiza kwenye kikosi, wengine wanasema kwamba hakuna haja kwa sababu tayari ana majeraha na ataigharimu timu zaidi, kwa sababu katika kipindi hiki ambacho timu inatajwa kuwa na ufinyu wa budget kwa maana ya fedha, ukitizama kwenye kikosi cha Simba inaonekana kidogo kuwa changamoto. Sasa unapongeza mchezaji ambaye anahitaji kutibiwa na gharama ya fedha ndo ambayo inaonekana kuweza kumhitaji yeye kuweza kulipwa ama kulipiwa matibabu, inaonekana kuwa vigumu zaidi uongozi wa Simba katika kuweza kufanya maamuzi juu ya jambo hili. Una maoni gani? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na